Ujenzi wa barabara naweza nikasema sio mbaya, kwa sababu serikali imeamua kujenga barabara, na inapojenga barabara ina maana kwamba nchi inapata kupendeza. Kwa hiyo sisi tungeomba hii barabara itakapomaliza tujue serikali inafanya nini, kama tutatulia matuta au wananchi watie matuta wenyewe, kwa sababu tukisema kama inawekwa alama tu madereva hawafuati alama.
Kabla ya kutengezwa ilikuwa ina matatizo kidogo, na baada ya kutengezwa, baada ya kuchimbwa chimbwa ukawa kuna vumbi likawa tafrani sana, lakini tunashukuru sasa hivi imetengezwa iko vizuri, ila tunaiomba serikali yetu itufanyie msaada, ituwekee matuta, kwa sababu hapa pana pilika pilika za watoto, pana chuo karibu. Kwa maana hiyo mara amevuka mara amerudi, na madereva wetu sasa hivi wakienda wanapeleka mwendo mkubwa sana. Kwa hiyo hili kwa kupunguza hatari za barabarani, tunaomba matuta, tuwekewe matuta.
Hiki kipande cha Mikunguni tumekianza tangia tarehe 18 mwezi wa 8, tukawa tumeanza upande wa CRR, tukamaliza CRR, ndo kama leo tarehe 26 tumekuja kuweka lami. Ni kipande chenye urefu wa mita 500. Tumekiwekea lami, kimeshakuwa tayari. Ila changamoto tu ni miundombinu ambayo tunayoitengenezea kama pikipiki, vyombo vya moto, gari, pikipiki ambazo ni makaidi, ni wakaidi kwa ujumla. Kwa sababu tunapata changamoto kwenye kuwazuia. Unaweka awning tape wanakata, unaweka cobblestone wanatoa, wanazidi kuwafuata mnakokuwa mnatengeneza. Na kuwachukulia sheria mkononi haiwezekani. Kwa hiyo tulikuwa tu tunaomba ushirikiano baina ya vyombo vya usalama tunapokuwa tunatengeneza barabara au tunatengeneza mitaro, kutupa ulinzi zaidi, kwa sababu unaweza ukachukua sheria mkononi ikawa ni kinyume na sheria. Masuala ya matuta yatakuwepo, lakini ni baada ya finishing. Matuta sasa hivi huwezi kuweka barabarani, na hiyo ni baada ya finishing. Watakapokuwa wamemaliza finishing kote, ndio tutakuwa tunaingia kwenye swala za matuta na taa za watembea kwa miguu, taa za kuongoza magari. Hiyo ni baada ya finishing ya barabara.
CCTV kamera ni muhimu sana kuwekwa. Ndio tumeanza uchumi kidogo kidogo, na tunakoelekewa hata hizi signs zinaweza ikawa na transistor, hata ukiichukua mwenyewe tunajua umeipeleka wapi. Technology inakuwa, tunabandika ile, alafu kuna transistor tunaitrace, hata umeweka kivunguni tunaipata. Kwa hiyo technology ina change na uchumi unakuwa taratibu. Tumeanza za ndani za mjini, tusema tu hizi kamera nafikiri hatujawa effective kuzitumia, lakini mjini kabisa unaweza ukajua huyu hapa amekosa. Ajali zote unaziona, na nafikiri taasisi zinazohusika sasa tuanze kuzitumia hizi CCTV kamera kufuatilia makosa ya barabarani ambao zipo, na bahati nzuri unaweza ukazikuta zimeweka katika interval. Ukielekea Fumba kuna CCTV kamera pale, kwa hiyo unaweza ukajua makosa yako wapi. Lakini na sisi baadaye hadi uchumi utakavyowezekana tutaweka kwa kweli CCTV kamera kwenye nini zetu kuhakikisha miundombinu yetu haiharibiwi. Lakini na wanaoziharibu tukimkamata lazima alipe gharama zote, au vinginevyo ichukue hatua kubwa zaidi kufidia.